Upo wa uhakika kwa sababu ndugu zetu K4S Security wanatupa pusha kutosha na wamekuwa wakifanya shughuli hii ya kutoa ulinzi wa miradi mbalimbali kwenye mashughuli mbalimbali, maofisini pale, ulinzi wa majumbani pamoja na viwandani pia. Na kwa wale ambao wanahitaji kuwa na bodyguard, basi Kinyamwezi. Sometimes inatokea dharura na safari za hapa na pale, kwa hiyo ukijaribu kusema na K4S Security inakuwa ndio mchongo. Nyumbani tunahitaji kuwa na CCTV cameras pamoja na fensi za umeme. Wao wamekuwa wakifanya huduma hii kwa usalama zaidi na hawako mbali, wako hapa hapa Dar es Salaam Mikocheni, na ukiwapigia kupitia 0 C, I mean 0767 622226 au 0757 366662, basi utakuwa umewapata na jambo lako litakuwa linasikilizwa na litafanyiwa kazi kwa ustadi mkubwa sana. Au unaweza ukazama DM pale ya Instagram, wanatumia K4S Security, na ndio maana wao wanakuambia K4S Security, you are trusted security partners.
Oh yeah.
Mwanetu Josie, aka Director Josie yuko hapa leo, amekuja na ana stream live.
Mm.
Kwa hiyo hapa tuko mara mbili, tuko kwenye live ya Crown Media lakini pia tuko live ya Josie, umenielewa bwana?
Mhm.
Yeye anaenda kama IShowSpeed wa Tanzania na ameanza kwa kufanya vizuri sana. Wakati anaanza nambari moja, ndio maana jezi juzi ya Simba kaandika nambari moja.
Nambari moja, nambari moja Travel, nambari moja, nambari. Of course, nambari moja.
Basi Kinyamwezi sana. Umeniambia kwamba kumbe I see. Kwamba atakaofuata wanaiga.
Ah, wanaiga nambari moja.
Ndani sana. Ndio bongo, napenda bongo. Vanillah njoo hapa nikwambie, kwa hujapita kwenye stream ya njoo hapa. Vanillah anakimbia. Nataka uniambie jambo moja.
Yes bro.
Wakati nakwambia nje pale nikwambia umekuwa inspired na IShowSpeed kwa kile anachokifanya ama la, ukaniambia la hasha. Kuna watu wengi ambao ulikuwa unawatazama.
Yeye mmoja wapo pia.
Yeye mmoja wapo. Nitamani kujua ni nani exactly alikuinspire vizuri kuona ni sawa anafanya, lakini na mimi pia naweza nikafanya, kwa sababu kwa Tanzania tulikuwa tuna hichi kitu.
Yes.
Ndio maana unajiita namba moja na ninaelewa kwa sababu umekuwa wa kwanza kufanya.
Yes, yeah. Kwanza kabisa niweza kasema hii idea nakumbuka Bernard Achilo, mnajua mnamfahamu yule photographer.
Yeah.
Yes, yule huwa tuna meet somewhere mara nyingi sana. So tulikuwa tunapiga vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya live na nini. So yeye ndo alinipa idea, akaniambia Joe, kuna hizi mambo za live streaming, kazifuatilie then utakuja kuniambia kuna kitu nakiona. Nikamwambia yeah, sure kweli. Basi nikakifuatilia nikaona ya kweli kwa Tanzania hapa ama East Africa kuna hiyo nafasi ya kufanya live streaming. So ndo nikaanza kuwafuatilia kina Aisho, kina Kai na hawa wakina watu ambao wako Nigeria wanafanya live streaming.
Okay, mimi nitataka kupata maelezo zaidi ili nijishibishe na yule ambaye kidogo anakuwa na kutokuelewa apate kuelewa. Unaposema ni kwa mara ya kwanza ama wa kwanza haswa exactly unamaanisha nini? Kwa sababu nimeshaona live streaming nyingi tu kabla ya hapo. Wasanii wanakwenda live kupitia IG zao, wanakwenda live Facebook, wapo kwenye matukio kadha wa kadha wanakuwa wanafanya. Ukisema wewe ni wa kwanza kwenda live kufanya streaming, nini hasa unachokuwa unajaribu kusema? Unataka kuleta maana gani? Hem, tueleweshe kidogo.
Okay, sasa unajua tukisema live hizi watu wanaweza wakaona kama ni jambo jepesi sana. Of course ni jepesi, lakini pia kwa upande mwingine sio jepesi. Unajua kuna live za TikTok nadhani zile hata nikikaa hapa naweza nikaingia. Kuna ndio hizo Instagram pamoja na Facebook. So hii live ambayo mimi nafanya ni live ambayo ni ngumu. Kwanza ukiangalia situmii simu pale, natumia kamera. So kamera na transfer data kwenda kwenye device, device iende kwenye device nyingine, mtandao urushe, then ingie kwenye YouTube, Twitch ama mtandao ambao mimi nitakuwa nimeuset. So hiyo ni elimu nyingine kabisa tofauti na kutumia simu. Unajua simu imerahisisha. Hii simu nikienda hapa hapa napata internet na kamera na kila kitu. So nikija kule napata vitu viwili tofauti. Lazima niwe na vitu zaidi ya 10 pale ili niweze kufanya hiyo streaming. Na kule naweza nikafanya streaming popote pale kwa nilipofikia sasa hivi hapa. Naweza nikaamua niende Ubungo, niende Mwananyamala, niende wapi, niende wapi. Na kwa quality ambayo inatakiwa. Unajua Tanzania sisi kuna vitu kimoja huwa hatuelewagi. Hata nilikuwa nazungumzia TikTok nikamwambia live ya kwenye simu tofauti na live ya kwenye kamera. Content ya simu na content ya kamera ni vitu viwili tofauti. So wewe ukiwa unaposti content yako ya simu kila siku Na mimi nikawa na post content yangu ya kamera, ataikuja kuwa analipo hela nyingi ni mimi. Yaani atakayepata hela nyingi zaidi ni mimi, kwa sababu mitandao inajua huyu mtu anaposti kitu ni cha simu ama cha kamera. Yaani wanajua quality
Kuna video tunaziona huwa zinaenda viral sana, na ukiangalia quality yake ni ndogo sana, lakini zinafanya vizuri duniani. Na unaamini bado tupo kwenye kuangalia ubora wa video ama kuangalia content bora?
Kabisa. Yaani hilo darasa nawapa. Yaani hasa nilikuwa na washauri content creators, nawaambia content creators sasa hivi wako wengi sana, lakini wengi wanatumia na simu. Ni sawa, ni nzuri, mitandao inapokea. Lakini inapokuja swala la kupata ile pesa nzuri ni ngumu. Mimi nimepata $5,000 kwenye mtandao mmoja, kwa sababu mimi content zangu siposti na siposti content za simu. Nikiposti content za simu, kwa mfano leo nimeshoot clip yangu nasema naingia Crown, itakuwa na interview 1 2 3 hizo. Lakini content nataka kushoot content, nitashoot na camera. Yes. Ngoja nikupe mfano mmoja, Brother Dullah.
Okay.
Content yangu ya mpilani, short clip tu nilishoot, ni kuonyeshe views wake. Hii hapa, hii ya mpilani nilikuwa na stream. Hiyo ni Facebook. Ina kama siku moja si siku mbili, lakini ina views karibuni 600,000 na ushe huko.
Ndo nachojaribu kuuliza, ubora wa picha unaathiri vipi ubora wa content?
Yes.
Kwa sababu dunia ilipo sasa hivi mpaka mashirika makubwa ya utangazaji yanapokea video zinazoshutiwa na simu na zina quality ndogo sana.
100%.
Kina wanachoangalia ni ile content ambayo inapatikana ndani yake.
Ndio.
Ni kama unatuma ujumbe kwa vijana kuambia kwamba hizo simu zenu si lolote, si chochote, mna kazi ya kufanya kununua hizo kamera, sio?
Wanapata, lakini wanapata. Na shida nyingine sasa ni iko hivi, shida nyingine ambao wanataka kuelewa. Ukiwa mfano tuchukulie mtu ana numbers nyingi, anapost content zake na simu.
Na simu.
Nikimpa content yangu mimi ya kamera, hawezi kupata hizo namba. Lazima aanze sifuri. Yaani kuna kitu kinaitwa algorithm kwenye hii mitandao. So ile ina kawaida ya kuzoea. Ukiwa na posti za simu yenyewe inazoea. Ukiposti za kamera zenyewe zinazoea. So ukianza na kamera unaanza sifuri. Lazima ikuzoee then iende iwe ina push sana.
Kwani quality ndo zile zile 4K ndo nini?
Tofauti, tofauti. Kuna vitu vingi vingi sana.
Au unazungumzia shots labda?
Sasa hilo ni darasa jingine. Unajua picha sisi tunaweza kuiangalia tu hivi kawaida, lakini picha zina million of colors. Kuna vitu vingi ambavyo sasa wenzetu ndio wameseti huko. Ndio wanajua, yaani wanajua kabisa hii content ni ya simu, weza chochote. Hii ni ya cameras. Yaani kwa hiyo tunarudi kwenye investment sasa. Huyu hajafanya investment yoyote, huyu ameinvest.
Kuna kitu umekiongea hapo nikataka kujua sasa hapo sasa kwenye swala zima la malipo, quality ya kitu ambacho nimeshutia inaingia vipi kwenye malipo? Kwa sababu umesema kwamba inaangaliwa na quality alafu inadetermine kwamba huyu tuna pesa anapatikana.
Sasa kama mimi content zangu niki shoot, kuna nchi mtandao unazipeleka zikaangalie. Sasa zile nchi kule, yes, ndiye zenyewe sasa kwa sababu umeona hiki kitu ni bora na kina quality, ikipeleka kule kule wenzetu wana CPM kubwa, ndio wanapata hela nyingi. Na ndio maana angalia content creators wengi sana, mimi nawalalamikia kila kukicha. Naambia mna content nzuri lakini zinaishia tu hapa East Africa ambapo CPM ni ndogo sana. Yaani unakuta views 1000 unapata dola sifuri sifuri point labda mbili. Wakati mimi content yangu inawezekana haina sauti, lakini mtu mmoja ana view, I mean, views 1000 labda anapata dola 10. Umeona tofauti hapo? Mimi napata dola 10.
Sasa Jose,
Ne.
haya, mimi nina vitu viwili. Cha kwanza natamani kujua, nilikwambia pale tuwape watu elimu, tusiwafiche, labda kama unahitaji kuficha, na kama unataka kuficha uniambie sababu ipi inafanya ufiche. Swala la internet bado halijawa hivyo sana kwenye upande wa kustream. Hata watu ambao wanaenda live sometime kwenye hizi platform nyingine, kwa maana ya Facebook, sijui Instagram, sijui TikTok, sijui nini, kuna muda internet inakata. Hata umeniambia pale mwanzoni ulijaribu kustream kwenda Posta ilikata mara 8. Unanielewa bwana, kwa sababu internet hii. Sasa hivi umeniambia una plan ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, uende una stream moja kwa moja kwenda na kurudi. Nini exactly kinafanyika wewe stream yako internet haisumbui, haikatiki katiki?
Lazima nitaje ni mtandao gani hapa.
Hapana.
Hapana, sio mtandao.
Umeona sasa? Ni mtandao pia.
Kwani kumbe ni issue ya mtandao? Kwa hiyo nataka uniambia kwa watu wenye mtandao huo wakiamua kufanya hivi ni fresh tu, ni chap.
Yani sasa ukiwa na huo mtandao lazima kuna vitu ufanye ili uweze kuwini hapo. Yes, so ni elimu nyingine kabisa hiyo. Yes, ambapo mwanzo mimi nilikuwa sijai kufikiria wala sikuwahi kufikiria.
Ah, okay.
Lakini nilivyoingia ndichi na kupata elimu nikajua okay, kumbe vitu viko hivi. Yes, yeah.
Okay, sawa. Sasa la pili ambalo nimekwambia ni hili hapa. Umezungumza kuhusiana na issue ya content creators ambao wanaposti na simu na nini na nini. Nilikuwa nakuuliza maswali pale nje off air pale, nikataka nifahamu. Umeniambia hela ya kwanza kuingiza wewe ilikuwa ni dola 300.
Yeah.
300 na ngapi?
300 kama 60 na kitu hivi.
300 kama na 60 na kitu.
Ngoja nitafute ile transaction.
Hela yake ya kwanza. Ndugu yangu bana, kumbe wewe unaungana na Kiredio, kwa sababu Kiredio yeye alisema anapigaga milioni ngapi pale Lesa alituambia milioni 40 sijui. Nikapaka mwenyewe nilishtuka nikasema content creators nyinyi mna hela nyingi.
Akia nani jamani?
Mna pesa nyingi sana. Na mimi nahamia huko sasa hivi. Sasa bwana wewe ndugu, sasa hivi kuna sheria zimewekwa za content creators kuweza kulipia kidogo pato kwa taifa letu. Wengi wamekuja wanasema bwana, mazingira sio wezeshi, unajua serikali haijatokea, uhalisia upo.
Haupo hivyo.
Sio kama tunaingiza hela nyingi. Ila Kiredio amekwambia anaingiza milioni 40.
Yeah.
Wewe sasa hizi ulituonesha dashboard yako pale majuzi kati inasoma dola 5,000.
Yeah.
So far tuelewe kipi? Wale wanaosema mazingira sio rafiki sio nini, ikoje? Na ninyi ambao mnaingiza hizi fedha nyingi, kwa ninyi mnapataje? Na je, unaona ni sahihi kwa kuanza kulipa hicho kiasi cha fedha ambacho serikali inataka tulipe?
Ya kwa kulipa kodi nadhani mimi sina shaka. Kodi ilipwe tu kwa sababu maendeleo ya nchi lazima yafanyike, lazima tuchangie. Sasa hivi ukiweka nikisema sasa hivi itisha mkutano wa content creators zaidi ya 1000 2000 wanaweza wakapatikana hapa. So wale wanatakiwa kulipa kodi ni sawa kabisa. Na kodi ni asilimia ngapi walisema?
Kama 50,000 eh? 50,000. Maana yake ili ulipe si inabidi wewe unaingiza sasa. Kwa hiyo mnaingiza content
Yeah, sure. Lakini pia before hizo mambo mimi ninavyojua ni hela yangu ikiingia mimi nakatwa, kuna hela nakatwa kabisa.
moja kwa moja.
Moja kwa moja. Nikishakatwa mimi inayobaki inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yangu, naendelea na maisha mengine.
Okay, hiyo wanaokata ni hela nini?
Kwa ni tax ipo kabisa.
Okay.
Yes. Kwa mimi sina shida. Kuchangia taifa ni jambo zuri, naweza nikasema, sababu lazima uchangie serikali. Yaani lazima ulipe hizo taxes na mimi naona ni sawa kabisa. Lakini kama no, kwa sababu kama una uwezo wa kuingiza 200,000, ukitoa 5,000 kuna shida gani ukachangia serikali?
Si hao wanakuambia kwamba wao bado hawajaanza kuingiza kiasi hicho cha fedha.
Watu ambao wanashutia kamera za kawaida, ye content zake ni za mtaani, wherever wherever, anatakiwa kwenda kujirasimisha ili aweze kupata kibali na kufanya mambo yake ya ki-content, lazima alipie shilingi 50,000. Sasa akija sasa gharama za kufanya hiyo ni mwaka mzima bila shaka.
Si mwaka mzima huo. Jamani kweli eti kaka Dula tuongee ukweli.
Mimi nafikiri ni lawama ambazo zipo tu. Lakini sasa mbona unanunua simu ushoot?
Yeah. Yes. Alafu unapata
Umeelewa?
Si ndio kitendea kazi?
deal. Kwa mfano Brother Dula.
Sasa utatendeaje? Mbona umenunua bando? Kwani usilalamike sijaanza kupata sasa bando la nitatoa wapi bando?
Sijaanza bandu, yes. 50,000 kwa mwaka mzima sio unafanya content, sio?
Ni reasonable.
Nafikiri ni maoni yanatoka ili kuangalia.
Yeah.
Usijua tena kila mtu anataka ile wepesi, umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo sasa tusubiri tuanze kupimana. Lete benki account yako tuangalie una shilingi ngapi, hasa wewe lipia. Wewe tupe pin ya mtandao wako wa simu, wewe
Aweli pia.
Unajua Brother Dula, hata sisi directors kuna kipindi tulikuwa lazima ujisajili BASATA na nini.
lipia. Sasa haiwezi kuwa kwa style hiyo. Ndio utaratibu kaka.
Yeah. Unalipa kwa mwaka. So ni vitu vya kawaida tu.
Oh, sawa.
Sema labda kitu ambacho mimi pia naomba kwa serikali itusaidie namna ya kurahisisha ufanyaji wetu wa kazi.
Sahihi.
Hilo ndo ambalo mwingine anaona hivi nalipa 50,000. Nikienda kwa Mama Juma pale lazima nitoe balo. Nikienda sijui kufanya content darajani pale natolewa balo. Ndio hicho labda mtu kitamuuma, sasa mimi 50,000 yangu natoa ya nini? Ndio uelewa huo, lakini ni sawa kabisa hata mambo analipeni 200,000. Yeah.
Okay, umekuwa umeanza kufanya utaratibu wa kwenda live na nadhani pia itakufanya itakuweka busy.
Ndio.
Wasanii mpaka waje mshoot video na nini, muda mwingine nao wanakuwa wanakimbia, lakini unapata shughuli kama hizi unafanya.
Ndio.
Unazingatia nini kwenda live? Sio niweke vipi swali langu, lakini wakati wote unakuwa live ama unatafuta matukio Ama wewe unafanya vipi? Siku yako inaendaje au wiki yako inaenda vipi?
Kwa sasa hivi Brother Dullah kiukweli, mwanzo nilikuwa nafanya studio kwangu. Nilikuwa nafanya kila siku. Kwa nini? Nilikuwa nataka watu wazoee, watu wajue nini kinafanyika. So baada ya pale, akati nafanya studio kwangu nilikuwa nafanya darasa. So nimemaliza sasa hivi nafanya nje. So nje bado nafanya test ndogo naita. Yani bado niko kwenye testing ya mwisho mwisho kumalizia baadhi ya vitu ambavyo niko navyo. Sababu na devices ambazo zimefika lazima nizijaribu. Je, hii inaweza kustream masaa 12, masaa 72 kweli kama ambavyo nimeona kwenye mtandao? So ikiwezekana basi nitapanga ratiba yangu kwa wiki nataka ni stream mara 4 tu basi.
Nje ya kwenda live kuna nini unatuonesha? Nadhani ndo uchawi ulipo.
Okay.
Hata hao ambao tunawachukulia kama mifano wamekuwa na content nyingi sana zinazowapa numbers.
Yeah. Yeah.
Aisha Speed ukimwangalia vitu anavyofanya ni vya hatari.
Yeah.
Yaani ni vya hatari kabisa katika maisha ya kawaida.
Excited.
Anafanya vitu vikubwa sana. Challenges ambazo anazishiriki zinaongeza numbers.
Wageni anaoalika.
Yes, sure.
Yani
Wageni, vitu vingi ambavyo wanafanya. Na tukarudi pale kwamba unaweza kuwa una quality kubwa, una content ndogo.
Yeah.
Umeelewa? Na yule ambaye anaweza kawa ana quality ndogo, ana content kubwa.
Kweli.
Una program maalum ya kwenda na hizo live zako ama plan iko vipi?
Plani ni kubwa kiukweli, lakini siwezi kuanza na plani hizo kwa sababu bado hatujamalizia. Narudia tena, sijamalizia kumaliza kuseti devices zangu kuhakikisha na mzigo wa maana, kwa sababu umeona pale ile kamera inahitaji moto muda wote, situmii betri. Nikitumia betri sitazima, lazima niwe na vitu fulani fulani niwe navyo. So namalizia, nikishamaliza ndani ya wiki ngapi hivi nimejiridhisha, basi naanza kutangaza rasmi program zangu. Bwana nitakuwa nadhani mtaona tu. Mimi brother Dullah nitakupigia simu bwana, nataka ni stream na wewe. Utanikatalia? Naambia kaka ni support mdogo wako, utanikatalia?
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Sasa kama hapa nimekuja cloud na stream na nini? Yeah, vitu kama hivyo.
So unaenda YouTube tu?
Naenda YouTube, Twitch, naweza nika connect mitandao yote.
Okay.
Yeah, but from now naingia tu YouTube pamoja na Twitch.
Oh yeah.
Niliona wakati una stream juzi dabi ya Kariakoo Zanzibar, na naweza nikasema ni moja kati ya matukio ambayo yalikuwa yanafuatiliwa kwa wingi na watu wengi, unanielewa? Naomba unipe challenges ambazo uli face wakati una stream lile tukio.
Kwanza ile ya Simba ilinichekesha sana. Unajua mimi nilikuwa napigiwa simu. Watu wananiambia Jose simu mpira huku kingamuzi mimi sijalipia. Yaani hajalipia kingamuzi, mimi ni stream mpira. Kitu ambacho hakiwezekani. Mpira una watu wao labda kwenye ile kule ambapo kule naweza nika stream. So challenge ambayo nilikutana nayo kwenye ku stream kule sio internet. Swala ya changamoto ilikuwa ni vibe la watu. Vibe la watu, afu mtu wangu ambaye ana mabegi mabegi pale alikuwa hakuna position ambayo anaweza akakaa siboe watu. Kwa ile ilinitesa, tukaamua kucancel live. Lakini nje huku tulifanya vizuri toka natoka hotelini mpaka nafika uwanjani, mpaka tunaingia, mpaka tumekaa pale, streaming ilikuwa vizuri tu. Ila game lilivyoanza tu wale wachezaji wameingia ndani. Wakubwa walikuwa hawamtaki yule. Sisi tunakoga mpira, nenda kule kwa waandishi wa habari, kaambia ndugu yangu hapo utapigwa, hebu tu. Kwa hiyo mimi na timu yangu tumejua kabisa hii ni challenge nyingine. So kama tunataka kustream tena hapa tufanye, tujue tunatakiwa kufanya kitu gani ili tusiboe, yes, ili tusiboe watu.
Oh yeah.
Yes.
Haya. Lengo ni platform hii ambayo ina stream live iende ama Jose ndo aende. Maana yake ni kwamba baada ya wiki, mwezi, tunaweza tukatafuta kijana akakaa hapo akawa na stream.
No, platform zangu na mimi mwenyewe pia niende, kwa sababu vitu ambavyo ninavyo kwenye kichwa changu ni vingi sana. Unajua Brother Dullah, huwezi kufanya, nimedirect video nyingi sana. Yaani toka na miaka, sijui miaka ngapi mpaka leo. So natamani kumove kwenye sehemu nyingine, natamani kudirect kitu kingine. Nishafanya movies, nishafanya vitu vingi. So nimeamua kumove sehemu nyingine ambayo nadhani naweza kufanya vitu vikubwa zaidi na vikawezekanika. Lakini jambo jingine ambalo liliniuma, yule jamaa yule kutokuja nchini kwetu. Alafu sisi tuna vitu vingi sana ambavyo tulitamani vionekane huko duniani. Ile nayo ilinikera sana.
Alisema nani? Engineer Harris alisema atamleta ataorganize.
Yeah. It's okay pia ni nzuri, lakini tulikuwa tunawish ange kwenye ile tour sisi tungekuwepo mule, ingekuwa jambo zuri.
Kwa hiyo umeamua kutoka nyuma ya kamera sasa Kuja mbele.
Niko nyuma na niko mbele. Kwa sababu hapo nilipo hapa, hapo unaniona hapa nishatuma message. Usiona wanabadilishana wale. Nawapa signal, oya, kuna kitu sielewi. Kwa hiyo na direct mbele na nyuma pia. Bado niko kaka Dula.
Oh yeah.
Yes.
Kuna nafasi ya kufanya video za wasanii kama maisha yako umededicate siku 4 kwenye wiki ni nyingi sana kustream, eh? Kwa hiyo yani zinazobaki hizo ni za kupumzika, kuweza kucreate kwamba wiki ijayo unakuja na nini. Maisha ya DJ Joowzey huyu ambaye tumemzoea kwenye upande wa kudirect videos pamoja na movie yatakuwa vipi?
Tutapambana tu. Lakini sasa hivi wasanii simeona jamani, wasanii sasa hivi wana video sio sana. Yaani wasanii wanaoshoot official videos kiukweli sasa hivi tunawahesabu. Sio kama zamani Brother Dula alikuwa anapigiwa simu kila siku video 20, 15. Uongo kaka?
Busy, busy kweli kweli.
Yes, lakini sasa hivi ni uongo.
AI inachukua nafasi yake.
AI, wacha tu AI. Sasa hivi msanii anakaa tu na simu yake anapiga, anapost, imetoka.
Visual.
Challenge vingi.
Yeah, visual imeisha. So soko la video sasa hivi liko down sana sana.
Okay.
Lina hela bado lakini liko down.
Yeah.
Yaani msanii mpaka afikirie kuweka milioni 20, 10, 15 kwenye music video. Woi. Huyo hapo Vanillah tumuite. Yuko hapo Vanillah muite aseme Eh?
Fedha hawatoi hela hiyo sasa hivi. Hawatoi hiyo pesa sasa hivi.
Bei gani?
Milioni 20.
Hizo pesa unazozisema
Vanillah
Milioni 20 20.
hazitoki.
aje hapa nimwambie ile nyimbo yao na Alikiba itakuwa ni shoot mimi.
Ipi tamchungu?
Ya nyuma hii. Rafiki.
Rafiki,
Rafiki King.
Hatukushuti.
Kwa sababu
budget.
Budget.
kutoa hela.
No, wao sio kwamba hawana hela, lakini wao walisema wanataka kitu ambacho yaani hawataki kuweka budget kubwa sana kwenye video kwa sababu wanajiweza.
Okay.
Anapoizungumza ni bajeti kubwa sana.
Yaani hawataki kuweka budget kubwa sana. Mimi nikasema it's okay, lakini pia akasema yo bwana, hii idea nilikuwa nayo mimi chini hapa ni naona ni
Yeah.
Na wewe uliwapa bajeti ya kama shilingi ngapi?
uongo. Na?
Yaani wewe uliwatajia bajeti ya kiasi gani?
Sasa hiyo hii ni wadogezi. Kaka.
Kaka, sisi tunataka tujue bwana.
Tuishie hapo bwana.
Leo unataka stream ambayo live stream ndo mambo yenyewe hayo sasa.
Una stream live, tuambie.
Tuishie hapo, tuishie hapo. Tuishie hapo, tuishie.
Atuambie ilikuwa bajeti ya kiasi gani? Milioni 50.
Wewe ujipange.
Tuishie hapana, lakini tuishie hapo bwana.
Mimi kitu kingine ambacho nataka uniambie, naomba unipe hiyo experience ambayo nataka kuifanya ya kustream kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kusitokee tatizo lolote, na nitaomba kwa sababu umesema unataka kuchukua bewa, nataka niwepo nishuhudie kweli hakutoto, kwa sababu kuna maeneo Dula unapita miti, milima, nini jana anasema ataenda na kurudi.
Hatari sana.
Tatizo hilo nasema hapa sehemu, kwa sababu hiki kitu bado tunakifanyia majaribio mara kwa mara. Sehemu ambayo tutapata matatizo na matatizo hayawezi kuchukua zaidi ya dakika moja ni kwenye zile andaki. Unajua zile zimechimbwa kwenye milima.
Pale ndo unapitaga.
Yes, kwa pale naambiwa ita scratch kwa haitazidi dakika moja. Yes, kwa pale tu, lakini kutokea Dar mpaka Dodoma tunaenda tunarudi kama Ulaya.
Oh yeah. 16 acha kumsema brother yangu, kiukweli nitamwambia. Na kama unavyonijua mimi sinaga dogo. Yaani nitamwambia.
Kaka, India tunapajua.
Yaani unachotaka kusema
Hatujawahi kwenda ila tunapajua.
Tunapajua kwa hiyo
wewe unajua wewe unajua alipokuwa
Hiyo India gani ile?
ukiangalia.
anakaa Salmendra.
Mbona kama ni wodi ile? Unajua kuna wodi. Wodi watu kibao, sio wananyamala pale kaka.
Haki ya Mungu nitamwambia.
Watch your back, watch your back. You better watch your back.
Bana fresh bana, tumerudi kama kawaida, tuko hapa.
By the way, get well soon, Mamba.
Get well soon.
Yeah.
Nimefurahi kumuona akiwa anapatiwa matibabu na nini.
Of course.
Na akasema kabisa kwamba yuko vizuri.
Narudi.
Haya bana, tuko sawa, tuko fresh. Dakika ni ya 4:10 na moko ndo hili saa letu la mwisho kabisa na la tatu, lakini linakuwa liko powered na Smirnoff na kizazi kijacho, kama ambavyo anafanya mwanetu Joowzey, director Joowzey kwenye kustream, kufanya live. The way tunakwenda tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja, yani maana tuko live kwenye YouTube ya Joowzey, at the same time tuko live kwenye YouTube ya Crown Media, ila Smirnoff haiwezi kuwa imekaa mbali na sisi ambao ni next gen, lazima tupokee kwanza.
Ndio.
Dada mkuu unasemaje?
Kabisa. Jamani, Smirnoff wako hapa na wanasababisha mambo yetu yanakuwa mazuri kabisa. Hakikisha wewe una miaka 18 na zaidi, alafu unakunywa kistaarabu. Kama unataka pineapple punch, unataka double black guarana, ama unataka Smirnoff Ice, eh?
Yeah,
Ice Black unaipata vizuri kabisa na mambo yanakuwa bomba, yanakuwa noma noma noma. Hakikisha wewe tunajua una options nyingi, lakini sisi hapa ndo wenye vibe, eh? We do, Hatuulizwi na mtu na tuko tayari kupari kwa sababu Smile O'Clock ya kupari iko hapa.
yeah. Kizile, let's party.
Let's party.
The party's over here.
Kuna kitu kinaniumiza sana.
Tunakuumiza kitu gani?
Mimi kama saa 5 asubuhi hivi niambiwa kiasi cha shilingi kadhaa kimekatwa. Sasa hivi tunavyoongea hapa kuna kiasi tena kimekatwa.
Kiasi kingine.
Ah bana, mimi sitaki. Mimi sitaki bana, hivi viasi na nakata.
Sasa kwa sababu uko tayari na Josie amesema yeye namba 1
Namba 1.
Ah. Hadi sasa hivi nimekatwa kiasi kama cha 53,000.
hiyo leo. Acha bwana. Umefanya malipo?
Ah, sijafanya kaka.
Sasa kama hujafanya malipo unakuwa utapeli na wizi.
Netflix hadi ni ruhusu, mbona najikata?
Labda automatically kuna vitu ulifanya.
Au kuna mtu anafanya nyumbani.
Wazungu hawaogopi, au kuna mtu anafanya nyumbani hujui.
Netflix na CapCut guys. Guys.
Nataka nikuulize. Nicole yuko nyumbani, kuna vitu inawezekana anafanya.
Ah no, hii access nao mimi.
Okay.
Hawezi kuitoa. Uiruhusu kuitoa kwa mtu yoyote. Basi.
Nywira. Nywira. Nywira nazo mimi.
Share baba.
Ah, sharing is caring lakini sio nywira. Kwanza ni dhambi kubwa kushare nywira na yoyote.
Oh. Okay. Jose, wakati tunakwenda break ulikuwa unanipa story ya namna gani ambavyo uta stream kutokea Dodoma kwenda, I mean kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na kutoka Dodoma kurudi. Na umesema unaenda siku moja, unaenda na kugeuza.
Yes.
Kuna sehemu umesema ita scratch kama dakika moja kwa sababu ya mahandaki ya watu ambao tumepanda SGR, mnaelewa kuna sehemu tunapita hiyo sehemu ni hatari
Yes.
Mimi sijawahi kaka, ndo nitapanda siku hiyo streaming.
sana. Ya siku hiyo.
Yeah.
Basi tutakuwa pamoja. Tukifika sehemu nitakwambia hapa ndo penyewe.
Ni hapa.
Mnatangaziwa kwanza, yani mnatangaziwa before mjafika hiyo
Of course.
Kumbe inakata.
eneo.
Yeah.
Yani no, yani kwenye treni wanatangaza kwamba tunaingia kwenye kitu fulani, kwa hiyo usiogope.
Kwamba tunaingia kwenye mahandaki.
Kwa sababu you will feel uncomfortable kiaina unaambiwa uweze
Yes, yani inakuwa kama giza uone.
Mudi fulani ambao hujawahi kuizoea.
Nadhani muda sasa umefika. Serikali chukueni watangazaji watu wa media, pandisheni tu hata kama hamna safari.
Tena hujapanda, hujawahi
No, ni
Sijawahi.
Hujapanda, hujawahi experience SGR?
nafasi hiyo ilitoka.
Hii SGR hii ya umeme. Ni wapi kaka? Sasa nitaka kwenda Dodoma na kosa.
Basi utapanda kwenye live streaming yangu.
basi limeisha.
Asante.
Basi mpe hiyo jambo.
Yes, nitampa hiyo.
Bana mimi mpaka nimeichoka.
Ah, mimi sijachoka kaka, kwa sababu kila nikijaribu kutafuta nakosa nafasi.
Sasa ile kwa sababu
Utapanda afu ya kwangu itakuwa tofauti kwa sababu utakuwa free kufanya chochote.
Yeah.
Okay.
Kwanza SGR ina choo noma sana.
Yeah.
Oh, we choo chake
hatari.
Ah, kana anapenda kula jiani huyu.
kiboko kama
Kwa sababu mule mule ndani pia vinauzwa vyakula, wanauza vinywaji.
kula.
Ah.
Tuko vizuri.
Yeah, kuna vitu ukihitaji, yani wewe
Tutapata experience
Na SGR ina vitu vingi sana watu
kinyamwezi kabisa.
kweli.
hawavifahamu kwa sababu hata kuna ambao wamepanda mule kuna vitu hawafahamu. Nikwambia mimi kuna siku nilikuwa naumwa balaa kwenye SGR. Nilikuwa naumwa yani. Nikamwambia mhudumu naumwa. Dakika 10 nyingi. Alikuja madokta wawili pale. Dakika 10 nyingi pale nilihudumiwa chapu nikakaa sawa.
Safi kabisa.
Kitu ambacho nadhani watu wengi hawafahamu.
Tutalipana mbele au umemaliza kwenye nauli?
No, yani ni kwenye nauli hiyo ipo. Yes. Yaani sikutegemea alikuja mbaba na mdada mmoja hivi.
Maana madaktari walikuwa ni wa mule mule ndani.
Mule mule nilihudumiwa. Nilikuwa najisikia vibaya afu niko mwenyewe. Yaani dakika 10 nyingi ilipigwa simu pale papa papa, wakaja mwanaume na mwanamke. Mwanaume ndo dokta, nadhani yule wa kike alikuwa sijui ni msaidizi.
Yes.
Akaniuliza tatizo nini na nini, akanishika, akanicheka, nikapewa vidonge na maji nikanywa. Baada ya dakika 20 akaja kuniuliza, dada unaendeleaje? Nikamwambia hapa niko poa. Basi sawa sawa. Unaweza kuendelea? Nikamwambia naweza.
No.
Yes, SGR hiyo.
Alikushika kwani yule mwanamke?
Mwanaume.
Mwanaume ambaye nadhani
Alimpima.
Ule una moyo changamoto.
alafu yule dada akanipa
Tena unataka kuumwa nini?
Dawa.
dawa na tumaji, okay, kunywa kaka na hivyo ya.
Oya, tunakuja SGR.
Noma sana. Haya, nilitaka pia niweze kufahamu ni kipi kimefanya twende Dodoma. Kwa nini kipimo chetu mikoa iko mingi?
Mikoa iko mingi.
Kwa sababu mimi nilifikiria kuna Arusha, unajua
Arusha.
Sasa nisitoe kwa sababu hiyo nilishaitangaza kwenye Instagram yangu na watu wengi wanaisubiria.
Mwanza.
Okay.
Naomba nisizungumze vitu vingine ambavyo vimeplaniwa. Kwa mfano kama this week na jambo kubwa sana ambalo tunaenda kulifanya. Noma yani. Nadhani nitakuja tena hapa Crown.
Okay.
Naomba nisilitangaze kwanza kwa sababu ni bado ndo tunalimalizia. So this week watu wakisikia tu Jose anaingia live au ukiona tangazo langu lolote kuhusiana na live stream yangu ya this week. Yo. Yani hii live streaming naomba tukishamaliza, naomba tukutane na Mheshimiwa Makonda, tukutane na Mheshimiwa Bwana FA, na pia kama tukipata nafasi tukutane na Mheshimiwa Rais wetu wa nchi ili tumueleze vitu gani ambavyo vipo kwenye hizi content na hizi mambo ya streaming na nini, ili yani tuweze kupata kama ni support ama kupata go ahead. Kwa mfano sasa hivi nawaza kabisa kama nikitaka kwenda Serengeti, kipengele chake nitakacholetewa Sijui itakuwaje.
Ila kumbe unakuta ukiwa pale hiyo live streaming, kwa sababu una cover YouTube wapi wapi, ni bonge moja pia promotion.
Alafu kitu ambacho hujui, wewe unaweza ukadhani kwamba mimi live yangu anaangalia tu watu labda wa Tanzania.
No.
Mimi na watu Rwanda, na watu I mean Marekani, na watu Kenya, na watu wapi. Na ukitaka kujua hivyo ukiwa kwenye YouTube, I mean live yangu, mtu utaona anakuambia na kuangalia kutokea Dubai, na kutazama kutokea Marekani, na kutazama kutokea Morocco.
Ina subtitle Kiingereza live yako?
Yeah, no, kama kuna English tunaongea English, kama hamna sasa hivi kuna translate bwana.
Okay, safi.
Nimeweka on pale. Kwa hiyo
Nakubali.
Mimi
Director Jose anaonekana ana enjoy hichi anachokifanya sasa hivi kwa sababu the way ambavyo anakielezea ni mtu ambaye anakifahamu na anajua ni kitu gani ambacho.
Anachokifanya. Niamini mimi Lesa, kama haenjoy anachokifanya, baada ya mwezi au miezi miwili tutaenda kumfanyia counseling ya depression.
Yeah.
Maana tuna kumbe nilikuwa napoteza muda. Ningekuwa na shoot ma video bwana, ningekubali ile hela ndogo ya Alikiba na Vanillah, si unajua?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Muziki sasa hivi wasanii hawataki vitu pasua kichwa, wanataka vitu simple vizuri.
Kweli.
Alafu gharama ndogo.
Simple vizuri. Yes.
Kwa sababu pia hata wao namna ya kuingiza mapato sasa hivi ni tofauti kidogo. Yes, ya, na mtu anaweza akaweka milioni 10, inaweza isirudi au ikarudi baada ya muda, kwa sababu usitegemee mtu aweke milioni 10 alafu asipate hela, ni ngumu, yes.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao pia kuna muda nguvu inavunjika hivyo hivyo. Pagumu jamani.
Na jamani pagumu. Kitu ambacho anakitaka Director Joowzey kwenye hichi kitu ambacho anakifanya.
Pagumu kidogo. Nambari moja unaweza kuongezea hapo.
Na anachokitaka nambari moja kwa the way ambavyo una enjoy. Yani lazima kuna vitu vyako ambavyo tayari unavitazamia, unavitamani kwamba mimi namba moja nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, na hichi kitu ambacho nakifanya live stream iniletee kitu fulani, niweze kufika sehemu fulani. Ni kitu gani ambacho unakitamani?
Kwanza mpaka sasa hivi naomba nitangaze hii leo kwa mara ya kwanza Crown. Streamer nambari moja East Africa anatokea Tanzania.
Ndio.
Oh, Tony unanisikia? Streamer nambari moja sasa hivi anatokea Tanzania, East Africa, ambaye ndo niko hapa Crown Media nazungumza kutokana na vitu ambavyo stage ambayo tumefikia sasa hivi. So mimi ukiniambia nataka nini, na vitu vingi navitaka, lakini sasa lazima tuende na process. Ni kama mtoto anakuwa anatambaa, anatembea, anakimbia hivyo. Taratibu nadhani mtakuwa mnaona. Mtakuja kuniambia da hiyo ndugu yangu. Alafu mimi sasa kwenye maisha yangu ukiniambia siwezi, ndo sasa mimi ndo naweza sasa.
haya, wakati tunakimbizana na time yetu hapa inakimbia, nilikuwa na tamani tupate nani moja ya mwisho. Nitamani kujua, anajaribu kuangalia nani inavyokimbia. Haya.
Haya. Kuna ile director Jose, unaona kama Show Speed anakuwa amefunga simu au ameivaa hapa masaa yote anayofanya live streaming.
Yeah.
Najua sometime wanasoma comments, lakini ni nini exactly ambacho huwa kinakuwa monitored kwenye simu to the point where pia hapa uko live, lakini kila muda unaangalia simu yako, ni unakuwa unaangalia revenue, unaangalia subscription au nini?
Hoteli zinaingia hapa.
Yeah.
No, hapa nachofanya mimi naangalia vitu vingi kama nilivyomwambia Brother Dullah hapa na direct. Kuna kitu nikikiona kiko sawa natoa signal kwa watu wangu. Tuna code. Nikifanya hivi anajua kabisa mwanga. Nikifanya hivi mfano anajua. Hilo moja. La pili naangalia comment. Kama hapa niko live lakini director mwenzangu anskana kuna kitu amenisahihisha lakini nimechelewa kusoma comment yake. Kuna kitu kwa tunazungumzia masuala ya tax na nini zile za content creator, kuna kitu nilikosea. So amenisahihisha. So nimechelewa kuona. Kwa hiyo vitu kama hivi, hiyo ndo maana ya streaming.
Anasemaje hapo kwa faida ya wengi? Anskana.
Ameniambia point of correction, sio 50K ambayo tumeizungumzia, ni tax ni tax fees ambayo ndo watakao kulipa.
Kwenye Okay.
Yes, nadhani ametusaisha tulipokuwa tunaongea hizi zile 50,000 na nini.
Kwenye hela ambayo iliingia tayari imeshakatwa.
Okay.
Inakuwa ni hiyo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio maana sasa live streaming. Yani ni familia ambao uko na wenzako. Yaani mimi niko hapa Crown Media lakini kuna watu niko nao pamoja. That's why natakiwa niwe na review kutokea hapa. Naweza nikasoma hapa, oh, hapa kuna mtu anaitwa Salum Athmani amenikomentia nambari 1.
Okay.
Kuna mtu anaitwa Studio Director BK ameniambia nambari 1 Jose Speed.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.